Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa walah, amma ba'd. Watukufu wa Islam, mtangazaji wetu alitoa maelezo mawili kwamba nafasi ya Naibul Mudiir wa Shamsiyyah au amteua atakayemteua. Kutokana na kuchunga muda, basi mimi niliyetajwa nitatosha nitoe salamu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja amezungumza kwa upana juu ya jambo la Sheikh Zahoro. Kila mmoja akazungumza kwa nafasi yake. Kwa hiyo sisi watu wa Usagara tuna haki kubwa zaidi kuonyesha hisia za masikitiko yetu kwa kuondokewa ni Sheikh Zahoro. Wanasema kwamba ni shekhe wa eneo letu, tufanya mambo tunayofanya tunafanya na Sheikh Zahoro. Kwa hiyo sisi tumeguswa zaidi ni msiba huu, na ndio maana Shamsiyyah tukapata mshtuko mkubwa baada ya kutangazwa kifo cha Sheikh Zahoro. Kwa vile kifo kinamgusa kila mtu, utafadhaika pale ukikisikia, lakini ni chombo kikutoka kwa mwenzio kikwambia jiandae, kesho ni wewe. Kwa vile hii ni miar, kipimo cha mwanadamu kifo. Walladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anasema nimefanya kusudi kutengeneza mauti au kutengeneza uhai. Manake mtu anaanza kuwa maiti, kisha anapata uhai, kisha apata umaiti tena, alafu hajapata uhai. Kafanya hivyo kusudi Mwenyezi Mungu liyabluwakum, ili awajaribu, awafanyie mtihani, awaangalie ayyukum ahsanu amala, nani wenu mzuri wa matendo. Kwa hiyo kutokana na Sheikh Zahoro kulielewa hilo kwamba yote haya yanayofanya ulikuwa nutfa, ukenda katika insani, ukenda katika maiti, alafu utakwenda kufufuliwa. Daraja nne hizi mwanadamu anakuwa nazo. Sheikh Zahoro hizi madhali alikuwa akizisomesha kila siku, na hakika kama amejiandaa nazo, na dalili ya kwamba amejiandaa nazo ni hii hali tunayoiona. Ameweza kuondoka duniani, ameweka wakfu nzito kama hii, kaweka watu ambao kawapa ilmu. Dalili kila mmoja alipata habari ya kuondoka kwa Sheikh Zahoro, hakuna moyo wake uliokuwa ulitulia, kila mmoja alifadhaika. Hii ni dalili ya kwamba Sheikh Zahoro aya ya Mwenyezi Mungu alielewa na ameifanyia kazi. Madhali ameifanyia kazi, hawezi karuka utupu, lazima Mwenyezi Mungu atamlipa vile vile ambavyo ametaka watu wafanye, Sheikh Zahoro kafanya. Kwa ndugu zangu, maneno mengi yameshasemwa, na kwa kweli hasa kifo hiki hasa ndio waadhi. Kafa bil mauti waidha, yatosha mauti ya mtu kama huyu kwamba ni waadhi tosha. Kila mmoja atapata kukaa chini pekee afikiri kwamba tulikuwa tuna Sheikh Zahoro tuliyemtegemea, si Usagara tu. Kila mmoja kaeleza alivyokuwa akimtegemea Sheikh Zahoro. Sasa mimi nina nafasi zangu nyingi nyingine ambazo haziwezi kusemwa, yeye mwenyewe alikuwa akizisema mule katika majmaa hii. Nafasi yangu hiyo peke yangu kabla ya sisi na Usagara, hiyo yangu. Kwa hiyo mimi binafsi ni katika msiba wangu peke yangu, alafu ni katika msiba tulioshirikia na mimi na nyinyi. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu amkhafifishie, amtengezee, na kutengenezewa ni pepo, ampe pepo ya juu. Kwa hayo machache nisema, wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.